Tunamwona pale Evans Asiba yuko katika eneo kaunti ya Nakuru ambapo shirika la Ahadi linatoa tuktuk za kuwabeba wagonjwa almaarufu ambulance mashinani huko Nakuru. Swala hilo liko vipi? Kwanza kabisa hizo tuktuk zimetengenezwa kwa muundo maalum ambayo inaweza kubeba wagonjwa vizuri ama ni tuktuk tu za kawaida za wagonjwa wa kuketi?
Hassan Mugambi na Rashid Abdalla, mlivyosema, tuko katika makao kuu ya jimbo la Nakuru ambapo mwanzilishi wa Ahadi Kenya yuko hapa tayari kuweza tu kufanya kazi zake ambazo anajulikana kwa muda mrefu akishughulikia mambo kama yale, si tuktuk tu vile ulivyosema kwamba ambulansi zinazotumika, ila ni ile tu ambulansi ya kipekee. Pengine tu mpiga picha kataweza tu kabla ya kumwalika aweze kuzungumza nasi, aweze tu kutuambia vile ilivyoundwa. Ukiangalia ndani utapata kwamba ni mahali, kuna mahali ambapo mgonjwa anaweza kulala na aweze tu hapo, yule si mtu wa kuketi ataweza kulala hapa, na pia ina vile vifaa tofauti tofauti ikiwemo ka hiki kinachojulikana ka cha first aid kit, akiweza tu pamoja ikiwa na vifaa vingine vinavyotumika katika shughuli tofauti tofauti. Pengine tu unapoangalia hapa hivi ndani pia kuna kile tu kijisanduku kile cha kuweza kuhakikisha kwamba vile vifaa vyote ambavyo vinastahili kuwa katika ambulansi imeweza kuwa. Na tunajiunga tu na yule mwanzilishi wa kikundi hiki cha Ahadi Kenya, Daktari Stanley Kamau Maina, aweze tu kutuelezea zaidi kuhusiana na mpango wake huu, akisema kwamba hii ni ile ya 39 nchini Kenya, akiweza tu kupatiana majimbo tofauti tofauti kuhakikisha kwamba pengine ameweza kuchangia pia kulingana na kiuwezo wake kuimarisha hali ya afya katika majimbo tofauti tofauti. Na daktari tu unapo kwa kujitambulisha, tuambie pengine mwito au pengine msukumo kutoka wapi hasa katika shughuli zako za kila mara kuwasaidia Wakenya. Sasa hivi ndio hivi umeleta ambulansi ya tuku ya ile kiaina yake ya tuseme kwamba ya tukutuku, itakuwa vipi una mwaka huu?
Sisi tunajulikana sana na mambo ya kupigana na funza, lakini wakati tunafanya kazi ya funza tulienda tukaona kuna wamama wengi sana wameumia na funza na ni wajawazito, na kuna wengine wako na ulemavu. Ile tuliangalia tukaona ni kuwa watu wako na shida sana ya kutembea kwenda hospitalini. Tukaongea na Lotto Foundation, tukaona ni muhimu sana mimi mwenyewe nikafikiria ile njia inaweza faa, badala watu kubebwa na gunia, kubebwa na motorcycle, wanabebwa na motorcycle wanaenda wanaanguka. We looked for a way hawa watu wanaweza kuwa na dignified way ya kwenda hospitali. Sasa nikaanza kutangaza hii ambulance mashinani. Hii ambulance mashinani inaweza ingia pahali yoyote. Na kama mtu ni mgonjwa, kama sasa hii tutapeana hapa kaunti ya Nakuru, tumepeana kaunti 39. Hii tunapeana kwa kila kaunti. Tumepartner na Beyond Zero campaign kwa sababu unajua kuna ile clinic ya Beyond Zero. Wakati inaenda mashinani, wale watu hawawezi tembea kutoka kwa manyumba zao, na pale ile ambulance kubwa kama ni ya kaunti haiwezi fika. Hii ambulance mashinani unaona niko na motorbike inaweza ingia mpaka mashinani, inabeba mtu. Unaona kuna pahali ya kubeba mgonjwa, kuna pahali ya caregiver, ina maternity kit. Zile tumepeana nimesema ni 39, na kwa hizo kuna zingine hata watu wengine wamepewa watoto kwa hii ambulance mashinani. Kwa hivyo inaingia katika kwa kijiji, na tena kama kuna emergency kwa vijiji, hii ambulance mashinani unapigia ambulance ya county, wanakutana kwa barabara na itakuwa imeokoa maisha ya watu wengi sana. Especially nimesema tena wale watu wajawazito na wale watu wako na ulemavu, inasaidia sana kwa mashinani. Na hii ni agenda moja ya ile ya rais ya universal healthcare. Tunataka kila mtu awe anaweza fikiwa pahali yako bila kusema hakuna transport na hakuna njia ingine ya kwenda hospitali.
Hebu tu pengine kwa kutuelezea kidogo, ndio umeweza kutuelezea kidogo kama unaweza keti katika ambulansi ile ile uweze tu kutuambia vile inavyotumika, hasa umesema kwamba kuna mahali pale mhuduma anaweza pia kalia akaweza pengine kushughulikia mgonjwa anapopelekwa hospitali. Vipi inatumika vipi zaidi?
Hii ni kitanda unaweza toa kama kuna mgonjwa nyumbani, wale watu wa community health workers wanaweza toa hii kitu wapeleke kwa nyumba, wabebe yule mgonjwa amweke hapa. Na kama mgonjwa ako na mtu anamwangalia, ama kama ni daktari anaweza akakalia hii kiti hapa. Akishakalia hii kiti, hii ni maternity kit. Kama mama ni mjamzito, kama tuko na anybody who can be able to assist, mama akienda hospitali hata akajifungua, bado tuko na Hii kiti inaweza tumika, anaweza faidika hata kwa barabara. Na tena hii ambulance mashinani vile nimekuambia inaweza ingia kila pahali, na tena iko na hii alarm. Kwa hivyo tukiweka hii alarm on, unaona inaweza piga, watu watajua kuna mgonjwa kwa hiyo pikipiki na watu wanajitokeza waanze kusaidia. Na tena hii pikipiki unaona iko na kifuli hapa. Kama haitumiki hii ambulance, kama kuna mandawa watu wetu wanapeleka kwa manyumba, wanaweza fungua hii, wanapeleka mandawa bila kutumia hii unit. Kwa hivyo inasaidia kila mtu na kila pahali, na hii inaweza ingia kila pahali. Hapa pahali kuna barabara baya, hata kama kuna matope inaweza ingia. Na sasa mimi nimekuambia tumepeana 39. Kwa hivyo tunaenda tukipeana kwa kila kaunti, na kuna kaunti zingine ama zimeenda juu zimenunua zingine. Kama ukienda Kitui tuko nazo, Baringo zinatumia hata watu wale wako na snake bites. Unajua kabla wafike hospitali wanakuanga na mashida mingi sana. Wengine wanaenda, they even end up dying. Lakini if we have this kind of a unit kila katika every location na particular ward, itasaidia watu wengi sana na itaokoa maisha ya watu.
Pengine tutuambie tunapomalizia ni kwamba umetaja kwamba zile majimbo 39 umeweza kuwanufaisha kupitia mradi huu, ni kaa yepi, na iwapo una mpango wa kuweza kutimiza kwa yote, niseme kwamba kaunti 47?
Tunapea kila kaunti moja, alafu wakiona vile inafanya kazi wenyewe wanakuja kwetu, tunaongea na mashirika mbalimbali, wadhamini wanaona kama tunaweza wapatia zingine. Sisi na Lotto Foundation tukishikana na Beyond Zero tunapeana 47 counties. Sasa hapa Nakuru ndio tunakuja leo, next week tunaenda kaunti ingine, tumebakisha kaunti 8 kupeana hizo ambulance mashinani. Nao counties wenyewe katika Wizara ya Afya wao ndio watajua kama watanunua zingine ama watatumia hii peke yake. Lakini ningetaka kuwaambia ni muhimu sana county governments waone vile wanaweza nunua vitu kama hizi za kusaidia watu katika mashinani, kwa sababu zinasaidia sana na zinaokoa maisha, na nimeona watu wengi sana wamefaidika na wamepelekwa hospitali, hawajakufa juu ya kuwa hawezi fika katika hospitali juu ya kukosa na ninge watu, kama kuna mtu mgonjwa tuache kumweka kwa pikipiki. Wengine tukiwa kwa pikipiki inaanguka, wanaenda up having even more injuries. Kwa hivyo hii ni njia moja ya kupeleka wagonjwa hospitali in dignity. Yeah.
Rashid Abdalla pamoja na Hassan Mugambi, mlivyosikia, huyo ni mwanzilishi Ahadi Kenya akiweza tu kutupa pengine picha halisi ya vipi ambulance hii inatumika, akiweza tu kutuambia mambo yote yanayoendelea na akisema tayari ana nia kuweza kuhakikisha kwamba yale majimbo yaliyosalia, majimbo 8, wameweza pia kupata huduma kama ya mashini kama haya, akisema iwapo jimbo litaona kwamba ina umuhimu wa kuweza hii ambulansi inaweza kusaidia mashinani, kama vile alivyo inavyojulikana kwamba ambulansi mashinani, ataweza kuwashirikisha kuweza kupata zaidi zileza kuweza tu pengine kuweza kufikia wagonjwa wasiokuwa karibu na hospitali zao.